Al-Mundhir asema Ibn al-Mundhir mwanachuoni, walilulamai fi dhalika arba'u madhahib, wanachuoni katika masala haya wamegawanyika madhhabu manne katika masala ya mwanamke mwenye mimba na nani mnyonyeshaji, katika hukumu ya kula kwao ndani ya Ramadhan. Qala Ibn Umar, asema Ibn Umar wa Ibn Abbas na Ibn Abbas wa Sa'id ibn Jubair na Sa'id ibn Jubair ambaye ni katika maulama wa kitabi'in, yuftirani, hawa wawili watakula mtana wa Ramadhan endapo itashindikana kufunga, wayutimani, na watalisha chakula ile siku au siku ambazo hawakufunga, watalisha chakula kibaba, wala qadaa alaihima, wala hawana cha kulipa. Hii ni kauli ya kwanza ya kwamba watalisha, watakula na watalisha nini maskini, watatoa kibaba kwa ufupi, lakini hawalipi saumu. Hii ni kauli ya nani? Ibn Umar na Ibn Abbas, Sa'id ibn Jubair. Kauli ya kwanza. Kauli ya pili, waqala Ata ibn Abi Rabah, akasema mwanachuoni Ata ibn Abi Rabah wal Hasan wal-Dhahhak wa Abu Hanifa wa ashabu ar-ra'i, wale watu wa rai, yuftirani wa yaqdhiyani, hawa watu wawili yuftirani, watakula, wa yaqdhiyani, na watalipa, wala fidyata, wala hawatotoa fidya, kalmaridhi, kama mgonjwa. Hii ni kauli gani ya pili? Sawa. Waqala Malik, akasema al-Imamu Malik, alhamil, mja mzito, naam, tuftiru, atakula, wataqdi, na atalipa. Hii kauli ya nani? Ya Malik. Wala fidya, hana fidya huyo. Walmurdhi, na mnyonyeshaji, tuftir wa taqdi, atakula na atalipa, watufdi, atatoa kibaba. Hii ni kauli ya nani? Ya Malik. Naam. Tayib, hizi ni kauli hii ni kauli ya tatu. Qultu, asema mwenye kitabu nikasema, wama ashara ilayhi Ibn al-Mundhir, hikile alichokiashiria Ibn al-Mundhir min kalam Ibn Abbas, maneno ya Abdullah ibn Abbas wa Ibn Umar na Ibn Umar, qad naqalahu anhuma Ibn Qudama, ameyanukulu maneno yao Ibn Umar na Ibn Abbas mwanachuoni Ibn Qudama. Ibn Qudama ni katika wanachuoni wa madhhabi ya Kihambali na ana kitabu chake Al-Mughni, na kuna Al-Mughni wa Sharh al-Kabir, ni katika vitabu vya kifiqhi ambavyo vile kusanya dalili na madhhab na ala za wanachuoni, chategemewa sana, mpaka wanachuoni wakasema kuna baadhi ya vitabu lau mtu atakuwa navyo basi itamtosheleza. Moja, Majmu' Sharh al-Muhadhab; pili, Al-Mughni wa Sharh al-Kabir; tatu ni Al-Muhalla ya Ibn Hazm, na nne ni Tamhid ya Ibn Abd al-Barr, sharh ya Muwatta Malik. Ni katika vitabu wanazuoni wasema maktaba ya talibul ilm ya mwanachuoni, hivi vitabu vinne visikosekane katika maktaba. Wa hadha nasu kalamihi, hii ndio nasu ya maneno yake Ibn Qudama. Qala Ibn Qudama, asema mwanachuoni Ibn Qudama katika Al-Mughni, qala Ibn Umar wa Ibn Abbas, asema Ibn Umar na Ibn Abbas, wala mukhalifa lahuma min as-sahaba, hakuna ambaye alikuwa ni mwenye kuwakhalifu masahaba hawa wawili miongoni mwa sahaba. La qadaa alaihima, hawana kulipa. Katika kauli hii hakuna aliwakhalifu, lianna al-aya, kwa sababu hii aya tanawalathuma, imewagusa na kuwaingiza nani? Alhamil wa nani? Walmurdhi. Walaysa fiha illa al-it'am, hapana ndani yake illa kulisha. Kwa hivyo mjamzito na nani na mwenye mimba, hawa watakula na watalisha maskini katika siku walizokula, watu wa kibaba. Katika kauli tulizozisoma, hii ndiyo kauli ambayo yenye nguvu. Naam. An Ibn Abbas, imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas. Athari hii ameipokea al-Imam al-Bukhari na An-Nasa'i na Ad-Daruqutni.
Akaisahihisha al-Imam ad-Daruqutni na al-Albani katika Irwaul Ghalil. Haya ni masala ambayo muhimu hasa kwa kina mama majumbani. Asema an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qal, kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yake yeye na babake, anasema rukhisa lishaykh alkabir, ameruhusiwa mtu mzima, walajuz alkabira, na mwanamke mkongwe, fi dhalika, katika hilo, wahuma yutiqana as-sawm, hali ya kwa wao wawili waweza kufunga lakini kwa tabu, an yuftira inshaa, wakitaka watakula, wayut'ima kulla yawmin miskinan, na vile vile watalisha kila siku ambao hawakufunga maskini, wala qadaa alayhima, wala hapana kulipa kwa wao wawili. Thumma nusikha dhalika fi hadhihi alaya, kisha yani hii ikafutwa hili katika aya hii, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yule ambaye ataingiliwa na mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa yuko mjini afunge. Wathabata, ikathubutu lishaykh alkabir, kwa mtu mzima mwanamume, walajuz alkabira, na mwanamke mkongwe, idha kana la yutiqani as-sawm, endapo watakapokuwa hawawezi kufunga, walhubla, na mwenye mimba, walmurdhi, na mnyonyeshaji, idha khafata, watakapochelea, aftarata, watakula, wa at'amata kulla yawmin miskinan, na watalisha kila siku maskini mmoja. Kwa hivyo maanake hii ni kauli ya nani? Ya Ibn Abbas. Vile vile wathabata an Ibn Abbas, ikathubutu kutoka kwa Ibn Abbas, na hii athar ameitaja al-Imam an-Nawawi katika al-Majmu' annahu raa umma waladin lahu hamila, alimuona kijakazi chake Ibn Abbas, alimuona kijakazi chake ana himli, mjamzito, au murdhian, au alikuwa anyonyesha. Faqal, akamwambia, anti bimanzilati alladhi la yutiq, wewe uko katika daraja wa yule ambaye hawezi kufunga. Alaiki an tut'imi, ni wajibu wako kulisha, makana kulli yawmin miskina, mahala pa kila siku miskin. Wala qadaa alaik, wala hapana, yani wala hulipi. Huyu alikuwa nani? Imma alikuwa ni hamil ama nani? Murdhi. Wa an Ibn Umar, na vile vile imepokewa kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anna imra'atahu sa'alathu, mke wake alimuuliza, wa hiya hubla, hali ya kuwa alikuwa ni mjamzito, alimuuliza, je, mimi leo nitakula, hukumu yangu ni nini? Nitalipa na kutoa kibaba au nitatoa kibaba ama ni vipi? Ibn Umar akamwambia, aftiri, kula, wa at'imi an kulli yawmin miskina, nalisheni kila siku maskini, wala taqdi, wala hutolipa, wala taqdi wala hutolipa. Kwa hivyo hii ni fatwa ya nani? Hii ni fatwa ya masahaba wawili, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Abbas na nani? Na Sa'id ibn Jubair.